Kesho tutawashtua kesho, nyie andikeni tu huko, tutawapiga tukio kesho, hamtaamini. Hii sajili imekamilika mchana huu. Mimi si nimechelewa kuingia hapa. Injinia alikuwa ananiambia tafadhali tusiende kutangaza kabla bado sijakamilisha. Toka juzi naona tu Yanga sio deal done wapi? Yanga sio nani? Kesho mtaumbuka ndugu zanguni. Nyie mafabrizio, kesho tunashusha pale kitu ambacho kimekamilika mchana huu saa 9 na dakika 13 ndio simu ya injinia imeingia, anaambia Ali bismillah, kawatangazie Watanzania. 9 na ya 13. Sasa hao wajuzi jana wa kwenu hao mtawatafutia timu. Wa Yanga ambaye tutakwenda kumwanvil kesho top player 9 na ya 10 ndio hapa ndio imekamilika jambo lake. Kwa hiyo kesho wana Yanga na uhakika 100% tunakwenda kufurahi. Yaani tukimuona tu moyo unakuwa baridi, moyo safi. Yaani unajua ile ni kama mtu una njaa sana, alafu ukarudi nyumbani ukafungua tu mlango ukakuta sinia lina ubwabwa mandondo alafu kuku juu, moyo unakuwa safi. Ndio kesho hiyo muda wa kumwanvil player wetu, ndio kila mwana Yanga atakuwa na burudani, yani safi moyo. Kwa hiyo wadhamini ambao wanataka kushirikiana na sisi, picha ya kwanza ya utambulisho itawekwa logo yako. Picha ya kwanza ambayo itapostiwa itaweka logo yako. Video zote za tukio zitakuwa na logo yako, lakini uwanjani pale utaruhusiwa kuja kuweka matangazo yako, lakini pia kule Yanga TV kwenye kila content ambayo itapandishwa tutakuwa na squeeze back ya tangazo la kampuni yako. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba makampuni na mataasisi mbalimbali. Huu ni usajili mkubwa. Hakuna mileage utakayoipata kwenye mpira kwa siku hizi mbili tatu hapa zaidi ya tukio la kesho ambalo Yanga tunakwenda kulifanya. Tukio litakuwa mubashara Azam TV, waandishi watakuwa wa kutosha pale na ni mchezaji mkubwa kweli kweli barani Afrika. Kwa hiyo tukio lako, kampuni yako inakwenda kupanda viwango vya ubora. Tafadhali sasa hivi unavyonisikiliza, tuandikie kwenye email yetu ya info@yangasc.africa, info@yangasc.africa. Tuandikie pale kampuni yako, idara yetu ya masoko itakupa bei. Wewe njoo na hela yako yoyote, tutazungumza tutakuweka wapi. Hataki fursa Watanzania pia waikose. Kwa hiyo mataasisi, makampuni yote. Nani Jessica anauza kuku, mwambie aje. Mikate, unauzaga mikate Godi, njoo sasa hivi ofisi za Yanga, naombeni kutangaza mikate yangu kwenye utambulisho huu. Unapewa package yako na hela. Unauza nguo, unauza viatu. Wafanyabiashara wako wengi ambao walikuwa wanatamani kujitangaza na Yanga, tafadhali tuandikie sasa hivi info@yangasc.africa. Tuandikie, natamani kampuni yangu ishiriki kwenye utambulisho wa huyu mchezaji. Na jina lake limenikaa mdomoni, hamjanigundua kama nataka nitamke. Hamjanigundua, yani kuna anasema nataka. Napambana. Shetani shindwa. Makampuni yote nawaomba jamani, info@yangasc.africa au njoo makao makuu, muda mpaka jioni tupo hapa, au nifate mwenyewe DM. Una namba yangu nipigie text, tutakuunganisha na idara yetu ya masoko hapa. Tunataka ile picha ya kwanza, picha ambayo itakuwa viral trending. Sisi kwa mfano utambulisho wa Mawata player, jumla ya watu waliofuatilia tu kwa numbers ambazo tulizipata, namba sahihi ni watu milioni 12 waliofuatilia. Yaani hakuna taarifa, hakuna platform itaogea watu milioni 12 kufuatilia tukio lako isipokuwa Yanga peke yake. Kwa hiyo ni fursa kubwa, ni fursa ambayo wajasiriamali, wafanyabiashara, makampuni, mataasisi wote, tafadhali muda ndio huu, tukio linaanza saa 10 kesho, tuwasiliane info@yangasc.africa. Tuma pale taarifa zako, waambie idara ya masoko, watakujibu na haraka ipasavyo, hataacha mtu. Tunataka ile picha ya utambulisho ikiwezekana yule mchezaji, matangazo yote chini hapa, kichwa ndio kibakie wazi, chini matangazo tu. Karibuni kwa maswali.
Kwa makadirio inaonyesha kwamba Dar es Salaam ina watu milioni 9 na kwa tukio ambalo mnazungumzia kesho ni kwamba watu watakuja kulipia Kuna tiketi ambazo zinauzwa ndani.
Yeah. Yeah, yes. Yeah.
Kuna usalama kiasi gani ambao Young Africans mnauweka kwa ajili ya kuweka usalama hapo watu kuweza kuingia ndani, kwa sababu kulipia pale getini inaweza ikaleta kidogo.
Sasa uwanja wa KMC uzuri wake una mageti mengi. Una mageti manne uwanja wa KMC. Una mageti haya mawili ya eneo la VIP, una mageti mengine mawili kwa kuingia kule. Kote kwenye haya mageti kutoka kuna watu wasiopungua watatu. Kwenye haya mageti kuna watu wasiopungua watatu. Kwa hiyo ukifika wewe unalipa. Tena niwaombe jamani wana Yanga, chenchini kabisa huko. Uje na buku bei yako pale. Sije pale sijui nini bana chenchi ukatusumbua. Njoo na buku bei yako. Ukifika pale tap tap ndani, tap tap ndani. Usalama umezingatiwa kuanzia nje mpaka ndani. Nje mpaka ndani. Na maeneo ya magetini tumeweka watu wa kutosha, sababu mageti haya ni makubwa. Tumeweka mfumo rafiki ambao hata kaa mtu foleni. Tungeanza kuuza tiketi hapa tungeanza kusumbuana. Kesho nini, sijui nini na nini. Tumetaka watu wetu wakija akipaki, akiingia anaingia ndani. Kusiwe mtandao unasumbua sijui kitu fulani fulani. Tunataka yani wewe uje na buku mbili yako pale, ukifika unatoa ndani. Ukifika unatoa ndani. Na kesho ndugu zanguni, Baraka. Bebeni pia wapenzi wenu njooni nao. Bebeni pia wachumba zenu njooni nao. Ni tukio la kufurahi. Tunakuja kuenjoy. Burudani ya mziki ipo, wasanii wapo. Njooni na nani msema? Njooni nao wao. Tufurahi pamoja. Na kesho sasa, bora umenikumbusha jambo la msingi, umenikumbusha. Ubingwa ambao tumeuchukua pia Zanzibar, kombe la ngao ya jamii litakuwepo kesho pale KMC kwa ajili ya wanachama kupiga nalo picha kesho. Kama haitoshi, na lile lililoibiwa tumelipata. Kwa la 25 na la 26. Mwana mpotevu wasirudishe mchezo. Je, mjaona hapa wanakuja vifungu vifungu sasa hivi hapa? Bwana mimi nisameheni, mimi sio, wanakuja wenyewe hapa kwenye uwanja, mjaona? Wamekuja usiku hapa. Jamani, kama shida ilikuwa ni hili kombe, chukueni. Mambo tena yasiwe mengi. Tunazidi kuchanganyikiwa. Kama ni kombe tu chukueni. Wamerudisha wenyewe 9 usiku hapo. Kwa hiyo mzigo wa 25 utakuwepo, mzigo wa 26 utakuwepo, mawili tutapiga nao picha makombe yetu, tutatamba nayo siku ya kesho insha Allah pale KMC. Swali la pili.
Mwenyekiti, tumemtaja kama huyu ni miongoni mwa wachezaji bora Afrika, lakini ningependa uweke wazi, ni mchezaji mzawa au ni atakuwa raia wa kigeni?
Sasa mimi kwanza ambacho sikipendagi ninapozungumza mchezaji bora barani Afrika, sipendagi sana uanze uzawa au mataifa. Anaweza kuwa mzawa bora, anaweza kimataifa kuwa bora. Anaweza kuwa hajiwezi mzawa na asiyejiweza pia wa kimataifa. Kwa hiyo tunaposema ni top player barani Afrika, wewe fikiria watu wako wote. Fikiria watu wako wote. Kuanzia nisiende mbali. Tutawashangaza kesho. Hawa wachezaji wa Yanga sio wachezaji wa tone tone hawa. Toa Mungu, toa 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 ulicho nacho. Hamna hao. Sisi hela mfuko wa shati she. Hey. Sisi hatuna wachezaji wa hao wa changia hapa changia hapa. Hakuna Yanga. Tutawashangaza kesho jamani. Tutawashangaza kesho. Mungu atupe uhai. Swali la mwisho kama lipo tumalize. Karibu kiongozi.
Wakati mnaelekea kwenye Yanga Day, sema kutakuwa kuna surprise namba 6. Pengine huyu mchezaji
Tena wewe umeuliza swali la msingi kweli rafiki yangu.
surprise yenyewe.
Hivi unajua nimeona kuna mtu mmoja nimemsikia kwenye vyombo vya habari anasema huyu Ali huyu anawadanganya wana Yanga huyu. Aliwaambia kuna surprise kwenye Yanga Day alafu haikutokea. Nimemsikia mtu fulani ameongea hilo jambo. Akaniambia niwe makini. Ndugu zanguni, tukio ambalo tulitaka tulifanye sisi kwenye Yanga Day, tukio tulitaka tulifanye siku ile ni kumshusha pale Selemani Mwalimu Ile siku ya Jumapili pale uwanja wa Uhuru. Bahati mbaya tu, bahati mbaya, ndege yake ilikuwa inaingia usiku. Yaani tulipambana kweli kweli, ndege yake iwai, hata ule utambulisho uchelewe kidogo. Bahati mbaya kweli kweli, ndege yake inaingia usiku. Na tena usiku ndo tena yeye wakaenda wakamuinda pale airport, twende Zanzibar nini, ndo kama hivyo. Lakini tutaka yule macho kwenye screen Jumamosi, macho kwenye pitch Jumapili. Ndio ilikuwa akili yetu hiyo. Yaani ndio ilikuwa mpango wetu huo. Yaani hiyo ndio ilikuwa plani yetu hiyo. Ndio mimi nilikuwa natamba muda wote. Au mlikuwa mnioni natabana kuna mtu anafanya mazoezi sehemu wa kwetu, nilikuwa na confidence 100%. Yaani kama kuna kitu mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni hawa viongozi wa Yanga kunipa kipaumbele kwenye taarifa. Mimi sio msemaji wa kuchukua taarifa Instagram. Mimi ni msemaji ambaye mifumo ya taarifa naipata sahihi. Kwa ile tukio tulidhamiria kweli kweli yani. Na tulikuwa tunajua kama Jumamosi itakuwa macho kwenye screen video, alafu Jumapili macho kwenye pitch. Tulikuwa tunajua kabisa. Sema ndio hivyo, tukapambana kweli yani, lakini akawa amechelewa. Aliingia usiku nafikiri kama saa 5 hivi. Ndege ile iliondoka, palikuwa pana delay kule. Kwa hiyo delay ikia tukapambana, ndege nyingine ashuke Kenya, Kenya Hawaii, tukashindwa. Na ndio maana siku ile tukaondoka pale, mimi mwenyewe iliniuma sana. Kwa sababu nilitaka yani ile ta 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 ta, alafu mimi ndo sasa nyinyi hamjui. Yule mimi ndo nilikuwa naingia naye yule. Yaani mimi na basi kwa sio utambulisho wale kama utakuwaje, sio ataingiaje. Mimi nilikuwa nataka niingie na mwalimu pale. Mwalimu hapa, mimi hapa, beautiful ladies nyuma huko. Naingia pale. Ana bahati hawa. Yaani mimi nilikuwa naingia naye, alafu nilikuwa neno langu ndo hilo hilo tu. Macho kwenye screen, basi naingia huku nyuma ni muziki. Yaani ule muziki niliwapanga wale wadada wale wapige muziki fulani hivi, kama tuliingia na muziki wa Despacito, lakini mimi niliandaa muziki fulani kama wa msiba hivi. Yaani ukipigwa ambapo kwenye TV, yaani kama wewe unaanguka unapotea. Ilikuwa nini? Nilikuwa nimepanga ubaya fulani hivi niufanye siku ile. Mungu na mipango yake, Allahu yaalam, anajua zaidi. Ikashindikana. Lakini nikamwomba engineer, kwa kuwa tumeshinda hapa, tumeshindwa kumleta hapa leo, hawa tuwaamshe saa 12 na bunduki asubuhi. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli, 12 asubuhi tuwaamshe hawa. Ujue tuna package hii, sikuwaambie waandishi. Tuna documentary maalum tutakuja kuiuza ya uhamisho wa Selemani Mwalimu mpaka tumemtambulisha, mpaka tulivyoenda kuvamia kambi. Tutakuja kuwaonyesha hiyo documentary. Watu walikuwa wanakoroma, ndugu zanguni, msisikie. Sisi tunapita nyuma ta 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 ta, yani kama movie. Kama movie hivi. Tunayo documentary kali, tutakuja kuiachia. Subirini tu. Kali, yani nilikuwa mwenyewe nasimamia hivi. Kuna mtu yule sio alirekodi ile video, naona ameipost ile, nimerekodi kwamba saa 9 usiku saa hizi. Tumeanza ule mchoro saa 3:20, niko zangu Zanzibar. Namuuliza umeshakula usiku? Ananiambia wamenilisha tambi hawa. Kaambia amegusha tambi safi. Sasa relax. Nakuja hapo kama Rambo. Kuja kuwavuruga hapo kama Rambo. Basi nasogea hivi nasikia tu, yani hawa watu wanalinda timu hawa. Mtu nakoroma hivi. Kuna hiyo nitakuja kuiachia hiyo. Na tutaiuza ghali kweli kweli. Hamtaiona YouTube hiyo. Hiyo Netflix. Tutaiachia kule wana Yanga wakaicheki pap. Umafia Selemani Mwalimu kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Zanzibar tena. Tutakuja kuiachia hiyo. Lakini tulitamani siku ile, yani mimi ndo plani yangu nilikuwa nimeipanga Jumapili ashuke pale Sele. Sasa sijui, alafu sijui ikawaje. Ikatengenezwa story pale, oh Yanga kuna mchezaji amemkosa. Yaani kweli ndugu zangu, ni kweli kabisa, kweli, yani kweli kabisa.
GSM hataki kusajili mchezaji Afrika hii amkose. Kweli kabisa? Yaani aamue namtaka mtu fulani amkose. Kesho mtaona nyinyi pale KMC. Najua mawazo yenu yote yalipo, na wahakikishia sio huyo. Yaani nina 100% nina uhakika. Najua yote mnachokiwaza hapa. Nataka niwaambie nilikuwa nimekaa kwenye hichi kiti. Kesho mtashtuka nyinyi wote nyinyi. Kesho mtashtuka. Na kama kuna watu dhaifu dhaifu kesho wataenda kudai mchango yao. Subirini. Subirini tu kesho ipakuche. Bonge moja la tukio, bonge moja la player. Tutamuingiza pale. Teni subira. Maswala maisha.
Huyo hakuwa na documentary yake.
Documentary maalum ni ya Selemani Mwalimu. Na tutaiuza hela nyingi kwa sababu ilibaki kidogo ni tobolewe tobolewe na machuma, unajua na kambi zile kurukaruka nini machuma nini na alama hapa sasa ilikuwa wapi? Na kovu hapa. Sinyenge sinyenge waya nini kuchunwa. Katika kupambania Yanga yani tupate vitu.
Nasikia mlinzi hana kazi.
Na wasikia pale mpaka mwishoni. Boss. Milango yote imefungwa. Kila kitu kiko sawa. Wamelala. Wamelala, umelala wewe. Tap nikaruka. Tap. Kwenye gari, ndege. Asubuhi. Na mtu anaamka asubuhi hivi. Hivi unajua siku ile kuna mtu jua alirefresh page ya Yanga ujue. Akatoka, akaingia tena, akarefresh. Aamini. Baada ya pale akaenda kwenye chumba kile. Sele. We Sele. Sele. Sele kimya. Kimya mpaka leo chumba kijafunguliwa kile. Sele. Kwa hiyo kesho ndugu zangu njooni KMC kwa shilingi 2000 inshallah. Tunakwenda kushusha mchezaji mkubwa barani Afrika, mchezaji wa daraja A, mchezaji ambaye kila mwana Yanga akimuona kesho nafsi yake itasuhuzika, itakuwa na amani na furaha na kuamini sasa Yanga tumeenea na tuko tayari kwa ajili ya Champions League. Asanteni kwa